Moja kati ya stori kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwenye upande wa michezo huko barani Ulaya ni kwamba klabu ya Newcastle hatimaye iko chini ya Wasaudia. Bwana, Saudi Arabia Public Investment Fund wamekamilisha dili la umiliki wa klabu ya Newcastle United kwa dau la pauni milioni 300 kutoka kwa mmiliki wa zamani ambaye ni Mike Ashley. Lakini pia ikumbukwe kwamba hilo dau la milioni 300 ni asilimia 80, huku asilimia 20 zimekamilishwa pamoja na makampuni mengine mawili ambapo ni PCB pamoja na RB Sports and Media, ambapo wao ndo wanakamilisha hizo asilimia 100 kwa sababu wao wana umiliki wa asilimia 20 tu, lakini asilimia 80 zimetoka kwa Wasaudia ambao ni Waarabu bwana. Lakini pia hii Saudi Arabia Public Investment Fund chini ya mwenyekiti Muhammad bin Salman ambaye ni Crown Prince wa Saudi Arabia pia wamefanikisha dili hilo baada ya kuanza mchakato huu katika kuinunua klabu ya Newcastle mwanzoni kabisa mwa mwaka huu. Lakini pia sintofahamu ilitokea baada ya mashabiki wa klabu ya Newcastle United kutaka Mike Ashley, bilionea huyu wa Kibritish, kujiuzulu mapema kabisa kutokana na kuiongoza klabu hiyo vibaya, na mashabiki wakiwa wanalalamika kuhusiana na uongozi wake na wakimtaka ajiuzulu. Huku mwezi wa 4 April 14 ndiyo ripoti zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu Crown Prince wa Saudi Arabia kutaka kuinunua klabu ya Newcastle, lakini ombi lao lilikataliwa hapo mwanzo. Lakini siku ya leo Premier League wamethibitisha hii taarifa na kusema kwamba Saudi Arabia Public Investment Fund chini ya mwenyekiti Mohammed bin Salman ambaye ni Crown Prince wa Saudi Arabia ndiyo wamekamilisha dili hilo la umiliki wa klabu ya Newcastle United kutoka kwa mmiliki wa zamani ambaye aliitumikia klabu hiyo kwa miaka takribani 14. Namzungumzia Mike Ashley ambaye utajiri wake pia sio wa kimchezo mchezo, naye anakadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 3.1. Huyu ni raia wa British. Lakini mpaka sasa hivi mwanamichezo tunazungumza, inatajwa pia kwamba klabu ya Newcastle huenda ikawa ndiyo klabu tajiri zaidi duniani kuliko klabu yoyote, huku utajiri wa huyu mwamba ambaye anamiliki klabu hii kutokea Saudi Arabia Public Investment Fund ni kwamba ana utajiri mara 10 zaidi ya yule bilionea ama owner wa klabu ya Manchester City Sheikh Mansour. Maoni yako nini mwanamichezo kwenye hili? Je, unahisi kuna mwanasoka yoyote mkubwa duniani atakataa ofa ya kujiunga na klabu ya Newcastle kwa sasa hivi, kwa sababu ni miongoni mwa klabu kubwa sasa hivi na klabu tajiri duniani, huku wengine pia wakiiweka kwenye nafasi ya kwanza kutokana na wamiliki kutajwa kuwa na pesa nyingi zaidi, kwa sababu kama mmiliki wa Manchester City hamfikii utajiri huyu ambaye anaimiliki Newcastle, basi it's obvious majibu yanakuja moja kwa moja kwamba huyu Muhammad bin Salman, Crown Prince wa Saudi Arabia, ndio atakuwa tajiri, na pamoja na club ya Newcastle ndio itakuwa klabu tajiri zaidi duniani. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Neymar Jr, Kylian Mbappe, Sancho, Paul Pogba na wanasoka wengine wakubwa ambao wewe unawafahamu watakataa ofa ya kujiunga na klabu ya Newcastle kama wataangalia pesa. Je, itakuwaje? Nini matarajio yako kuhusiana na klabu ya Newcastle kwenye misimu ambayo inafuata? Huku pia ripoti zinasema kwamba huyu Steve Bruce ambaye ni kocha wa klabu ya Newcastle huenda kibarua kikaota nyasi. Na usahau mchezo ambao unafuata, klabu ya Newcastle itaingia dimbani dhidi ya Spurs. Je, nini kinakwenda kufuata hapo? Comment yako ni muhimu kwenye hili. Mimi naitwa Idmula, make sure una subscribe ili uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out here.